Kombe la mabingwa sasa Afrika baada ya kushuhudia Young African akitupwa group B, lakini Simba akitupwa group D. Grupu linalowakutanisha Young African ni pamoja na hatari sana mwamba
Young Africans wapo
yupo kwenye kundi anahama nchi tu na hofu zote za Kiarabu.
na hili ndio grupu ambalo nadhani limezungumziwa mno kwa Tanzania hapa kuliko grupu lingine lolote nadhani.
Ndio.
Nadhani kwenye hii draw ya CAF story kubwa ni grupu la Yanga, Young Africans.
Kisikie. Wow. Kweli kabisa.
Hii ndio imekuwa story kubwa kuliko grupu ambalo group D ambayo Simba yupo.
Ndio.
Na story kubwa Young Africans nadhani imekuja kwa sababu amejikuta yuko na Waarabu, yupo na anacheza nchi za jangwani.
Anahama jangwa tu.
Umeona?
Jangwani tu.
Na hii imekuwa issue na ndio maana tunaizungumzia kwa sababu wengi tunafahamu mataifa ya Kiarabu timu zao huwa zinakuwaje.
Ndio. Uwekezaji wao pia.
Uwekezaji wao, namna pia ya zile wanakwambia kuna zile fitna za hapa na pale, na ndio maana wengi wameliangalia sana kundi hili. Ukiangalia Young Africans dhidi ya Kabaye, hii Kabaye ni timu ya Algeria.
Na sasa hivi naona kama Benchika kocha ameshika, yupo Babacar Sarr ambaye alikuwepo Simba, sasa hivi anakiwasha kweli kweli.
Kabaye. Lakini wapo na FAR Rabat. FAR Rabat tunaelewa ni moja kati ya timu kubwa ndani ya Morocco.
Ndio.
Tunaelewa. Lakini National Al Ahly, majiant wa soka la Afrika.
Mabingwa.
Sio mabingwa, sababu ukimzungumzia bingwa wa Afrika kwa sasa hivi unamzungumzia Pyramids.
Huyo ni bingwa mara zote kwa sababu ameshachukua mara 10.
Tunazungumzia bingwa wa kihistoria katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Young Africans wengi wana mashaka kaka, tofauti na miaka yote ya hivi karibuni ambayo Yanga alikuwa akiingia katika michuano hii. Safari hii watu wengi wana mashaka. Chengine mashaka hayo yanatengenezwa sehemu tofauti. Namna Yanga ya msimu huu inavyocheza, namna ya Yanga ya msimu huu ilivyofanya usajili wake kwenye benchi la ufundi pia.
Ndio.
Wengi wanakosa imani na kuona safari ya Yanga msimu huu kimataifa itakuwa ngumu.
No.
Safari ya Yanga msimu huu itakuwa ngumu.
Kutokana na performance yao au
Hawana performance ya kuridhisha msimu huu. Ukija ukiangalia katika michezo ya ligi, ukija ukiangalia katika michezo ya kimataifa ya awali kombe la klabu bingwa barani Afrika, sio Yanga ile tuliyoizoea. Lazima watu wazungumze ukweli, hakuna kuficha ficha.
Ndio.
Hii sio Yanga ile ambayo anaenda kumpa pressure kubwa Mamelodi Sundowns nyumbani kwao. Sio Yanga ile inaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, anamsumbua mtu nyumbani kwao Algeria bana. Yanga hii ya sasa hivi inacheza mechi dhidi ya Mbeya City, mtu anashika hapa, anashika moyo.
Unaona hapa jahazi linaenda kuzama.
Yanga ya sasa hivi inashinda kwa Mkapa dhidi ya timu ya Malawi 2-0, lakini watu wanatoka hawajafurahishwa na performance ya wachezaji. Watu mashabiki wao wanasema hapa mwanzo, huko mbele itakuwaje? Hizi mechi za awali, huko mbele itakuwaje? Mimi kila siku nazungumza kwamba hii Yanga ya msimu huu sio ile. Kuna vitu vingi hapa vimepungua.
Licha kuwa kusema wamesajili wachezaji bora sana katika msimu huu.
Wachezaji wamesajili Yanga, lakini wachache sana ndio wachezaji ambao wameonekana wameonyesha kiwango kizuri mpaka sasa hivi. Kuna wachezaji ambao Young Africans waliwasajili kimihemko. Kuna wachezaji ambao hawakustahili kuwepo ndani ya Young Africans mpaka sasa hivi wanaficha ficha. Watu wa Yanga wanaficha ficha, lakini ukweli lazima uzungumzwe. Kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi hawakustahili kuwepo ndani ya Young Africans, na kuna wachezaji ambao waliondoka ndani ya Yanga lakini walikuwa bado wanahitajika kucheza Young Africans, kama Khalid Aucho. Khalid Aucho ni nchini timu Hivi unamtoa Khalid Aucho, unamleta mchezaji ambaye bado hujamuona.
Timu haitulii katikati.
Yanga walitakiwa wafanye hivi, yule Khalid Aucho wangetakiwa wasimuondoe. Wamlete kwanza mtu mbadala kwanza. Wao wanamuangalia huku. Alidi yuko pale pale. Yule wanamuingiza dakika ngapi hizi? Wanamchora. Lakini wanamtoa Khalid Aucho, unamleta mtu ambaye kaka.
Wamejichanganya Yanga. Ndio nataka kusema hivyo.
Ndio maana hili grupu lilivyopangwa, Al Ahly, FAR Rabat, Kabaye, Al Ahly, sikiliza nikwambie.
Al Ahly anapajua sana.
Hizi timu za Kiarabu zikija Tanzania zikijua zinacheza na Simba huwa zina pressure kweli kweli. Hawa Al Ahly, si Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, wakijua wanakuja Tanzania kucheza na Simba, pressure yao inakuwa kubwa kwa sababu Simba anajulikana akiwa katika uwanja wa Mkapa inakuwaje.
Ndio.
Simba ambaye anataka kweli pointi 3 kufuzu huwa anakuwaje? Na ndio maana Simba wanatembea kifua mbele, wanakwambia kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kwao wakicheza wao. Na ndio maana mashabiki wa Simba wanajivunia zaidi wakicheza kwa Mkapa kuliko mashabiki wa klabu nyingine yote.
Kwa hiyo unaona matumaini yako wapi kwa klabu ya Yanga?
Matumaini ya klabu ya Yanga ni madogo mno.
Kuvuka katika kundi.
Ni madogo mno, lazima ukweli uzungumzwe. Huwezi kwenda kucheza na National Al Ahly huku na Dube. Dube ambaye
Tengenezewa nafasi 11.
nafasi 11 anakosa zote. Huwezi. Katika wachezaji ambao Yanga wamewasajili msimu huu ni wachezaji wawili tu ambao wanaonyesha uhai.
Ndio.
Kuna yule mmoja anaitwa Dumbia kidogo, japokuwa sio sana tofauti na vile ambao wengi tulimtarajia.
Dumbe.
Anajitafuta.
Ndio.
Kuna yule wanamuita
Celestian Ekua.
Okua, shughuli hamna. Yaani watu wanajificha ficha tu. Lakini wananchi pale wamepigwa. Lazima watu wazungumze ukweli. Wananchi wamepigwa.
Ndio. Au unataka kusema Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Na Yanga wanatakiwa wamuamini sana Mohamed Hussein. Kabisa. Ni mchezaji mzuri sana na Yanga wakimtumia atawafaa.
Wanaweza wakapata matumaini, maana watu wanasema alama tatu ngumu hata moja kupata katika michezo hii ambayo wamekutana na hizi club.
FAR Rabat nimezungumza mara ya kwanza. Kwa namna ambavyo Yanga tuliona katika michezo ya awali katika uwanja wa Mkapa na ugenini, nafasi yao inatupa mashaka. Kwa namna ambavyo Yanga inacheza mechi za ligi ya NBC inatupa mashaka huku. Kwa sababu Yanga sasa hivi haichezi ule mpira wake tuliozoea.
Ndio.
Wanafanya makosa mengi, hata ikishinda bahati. Au unaona kabisa ile ni nguvu ya msukumo wa mashabiki kushangilia. Yaani Yanga haichezi ile ambayo imezoeleka. Umeona kwa mfano Simba.
Ndio.
Simba kuna kitu ambacho kimesha kijenga, yani kimeshajengeka kwa Simba kwamba bwana, sisi kufuzu group stage kwetu ni kawaida.
Tunajua tunacheza vipi.
Lakini pia kuingia robo finali ni kawaida.
No.
Sasa shida ikaanzie kwenda nusu finali.
Pale ndio anapoanzaga mtihani.
Ndio mtihani. Na vilabu vingi ambavyo vinakutana na Simba huwa wanacheza kwa hofu.
Anaanza nyumbani dhidi ya Angola.
Sikiliza nikwambie, Simba ina wini sehemu moja. Kaka, Simba inaogopeka Afrika. Sio kama tunaongea tunaisifia Simba, hapana. Kuna vilabu ambavyo vinajua vinaenda kucheza na Simba, sio kwamba Simba wako vizuri, ila ile hofu ya kwamba tunaenda kucheza na Simba. Simba ambao wakiwa kwa Mkapa full house, watu wanaogopa.
Ndio.
Umeona Simba anakwenda kucheza dhidi ya Esperance de Tunis. De Tunis moja kati ya timu nzuri sana. Nadhani katika miaka hivi miwili ya karibuni tushakutana. Washakutana Simba na Esperance Tunis.
Espace de Tunis.
Nakumbuka kama Simba kule Kula moja kitu kama hivyo. Kaja huku hivyo. Lakini ukiangalia unaona kabisa kwenye hili kundi kuna timu tatu ambazo ni timu ngumu. Ni Tunis, Simba wenyewe na Atletico de Rwanda.
de Luanda.
Umeona? Hizi ni timu ngumu. Hawa Atletico de Luanda ni moja kati ya timu ambayo mara nyingi kuingia nusu finali, klabu bingwa, robo finali pia kwa kawaida.
Kawaida.
Hawa wamesajili wachezaji kutoka Brazil, wako vizuri
Na Wareno. Hapo utakutana mpira la Brazil na la Kireno.
Umeona? Wako vizuri hawa. Kwa hiyo Simba ana kawaida moja. Huwa anatengeneza kwanza alama 9 za nyumbani. Hakikisha kwanza mechi zako za nyumbani umezishinda zote.
Na wote wanaanzia nyumbani. Hatari sana.
Katafute pointi 1 ugenini. Simba hawezi kukosa pointi 3 nyumbani kaka, nakwambia. Akikosa 6 nyumbani, 3 nyingine tena kuipata ugenini.
Anaanza na Angola na namna ya Simba.
Kaka, nakwambiaje? Simba uliyoona mechi za awali na hii inaenda kucheza group stage, inaenda kukutana na vitu viwili tofauti.
Watu wanasema kwa namna mpira ule, wale watu ni hatari.
Simba iliye kutishwa kipindi hicho na National Al Ahly. Kipindi hicho Al Ahly ya moto. Al Ahly alipasuka kwa Mkapa, sawa?
Nakumbuka kwenye kundi lake alikuwa Al Ahly, FC Vita na UGC Taga.
AS Vita iko moto kipindi kile. Simba anakufa 5, Simba anakuja kwa Mkapa, AS Vita anakufa kwa Mkapa. Kwa hiyo Simba pressure hizo ndogo ndogo kwake tayari kashavuka. Hizo ni pressure ambayo kwa sasa hivi alikuwa achiwe Yanga, Azam na Singida ambao wanajitafuta. Sio kwamba tunaisifia Simba.
Ndio.
Ila ukizungumzia taswira ya mpira wa Tanzania kwenye virabu unaizungumzia Simba Sports Club ambao kimataifa zaidi ya mara 7 wanafuzu group stage. Zaidi ya mara 7.
Mara saba.
Young Africans sasa tunazungumzia mara 3.
Mara tatu mfululizo.
Umeona?
Naam, kweli kabisa.
Simba wanazungumzia mara 7. Kwa Simba kwenye hii michuano ya kimataifa ni mkubwa. Pressure ile hana, tofauti na Yanga.
Namba 5 barani Afrika.
Tofauti ile pressure Simba hana kama ambavyo anaenda Yanga, Azam hana. Hata wachezaji wa Simba wanaweza kuwa ni wachezaji wa kawaida sana, lakini kutokana na ukubwa wa historia ya Simba na wao wanajivika ule ukubwa na ujasiri ya kwamba sisi ni Simba, tunakwenda kushinda. Simba ingekuwa timu ambayo ya kutetereka, msimu wa mwaka jana wasingecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu wachezaji wengi wa Simba waliondoka wakasajiliwa wapya.
Dhidi ya Berkane.
Umeona?
Kweli kabisa.
Kwa kawaida timu ambayo inafukuza wachezaji 7 8 huwa mara nyingi huwa kujitafuta tena inakuwa mtihani. Lakini Simba iliondoka wachezaji wengi, wakasajiliwa wengi, lakini wakaweza kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Inamaanisha nini? Sio kwamba walikuwa na uzoefu wale wachezaji, lakini ule ukubwa wa Simba ya kwamba sisi tuko Simba timu kubwa umewafanya wajiamini, watengeneze confidence ya kwenda kucheza michuano ya CAF mpaka kufika fainali. Na ndio maana nakwambia msimu huu Simba ya Elie Mpanzu, Simba Sports Club ya Kibu Denis karudi upya mkandaji, Simba Sports Club ya Charles Ahoua, Simba Sports pale kati kuna mwalimu yule, mwalimu ule sio mchezo, Gomez.
Bwana, kwa hiyo kwenye klabu bingwa barani Afrika, katika timu zetu Yanga na Simba, Yanga matumaini yake ni madogo kuliko
Tunapo Yaani tuzungumze ukweli. Yanga hata wewe mwenyewe mashabiki wao, hata viongozi wao wanakwambia hawajalala. Baada ya kuona wako kundi moja na National Al Ahly, FAR Rabat pamoja na hawa nani hawa Kabaye. Pressure wenyewe wamepata pressure. Kaka, mechi zote tatu unaenda Uarabuni tu. Hivi unajua ile jamaa wakiwa kwao? Fataki zile moto ndio kuchanganya changanya. Au umesahau Yanga inaenda kucheza finali pale mtihani waliokutana nao pale Algeria.
Kweli naona Rais kama alikiona hiki, rais wao Engineer Hersi Said akasema malengo yao ya kwanza kuingia group stage.
So, yani
Huko kwengine mipango ya Mungu Ehe.
kuingia group stage, rais kazungumza pale kiujanja kwamba shughuli hapa ndo hamna, tumeishia hapa. Wewe mtu mzima uweze kusema, hata huyo rais mwenyewe anaona Yanga ya misimu miwili mitatu iliyopita wanakwambia sisi tunatoboa, tunaenda, lakini sasa hivi unasikia kauli zao, unasikia
Kaoteshwe. Hapo kimya. Kwa hiyo tunamaliza vipi hapa kwa Simba pamoja na Yanga katika michuano hii?
Kikubwa tuombee, zote ni timu zetu za Tanzania, Yanga, Simba, Azam, Singida, tuombee, wote ni timu letu. Lolote linaweza kutokea, lakini kuna muda kabla ya lolote litokee, tunakaa mezani tunazungumza ukweli kwamba jamani, katika hizi timu nne, huyu mwenzetu mmoja huyu tuna mashaka naye, tuna wasiwasi naye, anaweza asivuke. Ndio hapo katika hizi timu nne nimekwambia nina imani sana na Singida tofauti na Azam. Singida anaweza akaenda, japokuwa lolote linaweza kutokea. Katika Champions League nina imani sana na Simba tofauti na Yanga, kwa sababu Simba kuna spirit ya ajabu sana katika misimu katika miaka hivi ya karibuni, hata kama kwenye ligi hawafanyi vizuri, lakini kimataifa unaona wanafika mpaka robo finali.
Hawatabiriki Simba kiufupi.
Umeona? Kwa hiyo unaiona Simba kwenda kufanya vizuri kimataifa tofauti na Yanga, kwa sababu Yanga kuna wasiwasi na mashaka ambao upo. Kwanza timu inalalamikiwa haichezi vizuri, timu tayari imeshabadilisha kocha, lawama zimekuwa nyingi, mara Dube afungi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tayari kuna pressure, mara tumesajili wachezaji bado hatuwaoni faida yao, mara kwa nini mmemuuza Aucho? Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana, na ndio maana tunazungumza haya maneno, pia yanachangia kuitoa timu mchezoni na wachezaji kutoka mchezoni.
Maneno yamekuwa mengi kweli kweli. Ndio. Naona mambo yamekuwa yatakuwa mengi hapo baadaye.
Yeah. Kabisa.
Bwana, ulikuwa na sisi, usisite kuacha comment yako na kusubscribe channel zako hizo, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane tena wakati mwingine.